Rai hiyo imetolewa na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Kichama katika kikao maalum na mjumbe kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah kilichofanyika katika ofisi za CCM Amani Mkoa. Wamesema hali ya sasa kwa bidhaa hasa za chakula hairidhishi, jambo ambalo limepelekea kuwaumiza wananchi, wakitolea mfano kupanda bei kwa bidhaa ya mkate na mafuta ya kupikia.
Nipige kelele mbele yenu wakubwa kabisa wa juu, mtusaidie, tunaumia na watoto wetu.
Akitolea ufafanuzi juu ya hoja hizo, mjumbe kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwa serikali imeshatoa maelekezo kwa wizara husika kwa ajili ya kupanga namna bora ya bei za bidhaa ili zisiumize wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Hemed, ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, amesema serikali haitomvumilia mfanyabiashara yoyote atakayekwenda kinyume na bei elekezi zinazotolewa na serikali, na akiwathibitishia kuwachukulia hatua wafanyabiashara wanaokwenda kinyume na maelekezo hayo.
Tumegundua kuna ujanja unafanywa na wafanya biashara, na hatutaki kuona bei hizi zinapanda kiholela kinyume na utaratibu. Viongozi wenzangu, na kuombeni msione serikali imekaa kimya. Serikali tuko makini kwa hilo na tunalisimamia ipasavyo, na hatutamuonea haya, hatutamuonea vibaya mtu yoyote ambaye atakiuka utaratibu na maelekezo ya serikali.
Akigusia swala la uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed amesema
Kuombeni sana viongozi, kazi hii nzuri ambayo tunaendelea kuifanya ya chama chetu tuelekeze kwenye misingi, kanuni, katiba na miongozo ya viongozi wetu, tutafanikiwa tu.
kuhusu tatizo la dawa za kulevya, Mheshimiwa Hemed amewaomba viongozi hao kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na serikali kuu katika kupambana na kadhia hiyo ili kujenga taifa lenye afya bora na kupata viongozi bora baadaye. Naye katibu wa CCM mkoa Mjini Kichama, ndugu Abdallah Mwinyi, amemweleza Mheshimiwa Hemed kuwa mkoa huo unasimamia vyema utekelezaji wa ilani hadi sasa, ambapo viongozi wa majimbo wapo karibu na wananchi wao kutatua kero zinazowakabili.
Sisi viongozi wa mkoa huu pamoja na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tunajivunia, tunaridhika na mafanikio makubwa tunayoyapata katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 2025.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa Mjini, ndugu Talib Ali, amemweleza mjumbe huyo kamati kuu ya CCM Taifa kuwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kwa mara ya kwanza mkoa huo kuchukua ushindi wa majimbo yote kwa nafasi zilizogombewa.
Mheshimiwa, huu ndio mkoa Mjini, mkoa ambao tumepata mafanikio makubwa sana ya Chama cha Mapinduzi ndani ya majimbo yetu. Nasema haya kwa sababu ile azma kuu ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi, sisi kwa mara ya mwanzo tumeweza kufanikiwa ndani ya mkoa wetu huu wa Mjini.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Kutokana na uongozi huu.